Karibu kwenye preview. Leo ni Alhamisi, Throwback Thursday TBT. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 30 mwezi wa 3 2023. Mwaka 1965 huko Quebec, Canada, amezaliwa mkongwe wa muziki, mwigizaji na mwimbaji wa pop, rock and R&B pamoja na gospel, Celine Marie Claudette Dion aka Celine Dion. Amepokea tuzo 240. Miongoni mwa ngoma zake ni It's All Come Back to Me Now, My Heart Will Go On na nyingine nyingi. Mwaka 1986 amezaliwa Sergio Ramos Garcia aka Sergio Ramos, ni mchezaji wa mpira kutoka Spain. Amecheza katika timu mbalimbali. Mwaka 1992 hadi mwaka 1996 amechezea Commerce. Mwaka 1996 hadi mwaka 2003 amechezea Sevilla. Mwaka 2003 hadi mwaka 2004 amechezea Sevilla Atletico. Mwaka 2004 hadi mwaka 2005 alirudi tena Sevilla. Mwaka 2005 hadi mwaka 2010 amechezea Real Madrid, lakini mwaka 2021 hadi sasa anachezea Paris Saint-Germain. Mwaka 1993 amezaliwa Jisoo, mwigizaji kutoka Seoul, Korea. Amepokea tuzo tatu. Miongoni mwa movie alizoigiza ni Moon Lover inayoitwa Skeleton Heart Rio mwaka 2016, Bad Guy ya pili mwaka 2017 18. Mwaka 1997 amezaliwa Lee Dong-min aka Chan Yoon-woo kutoka huko Korea Kusini. Ni mwigizaji, mwimbaji, dansa na presenter. Amepokea tuzo 16 mbalimbali. Miongoni mwa movie alizoigiza ni Island ya mwaka 2022-23, True Beauty ya mwaka 2020-21. Vile vile mwaka 1981 rais wa Marekani Ronald Reagan alipigwa risasi na mhalifu aliyeitwa John Hinckley. Alisema dhumuni la kumpiga risasi rais huyo alitaka kuwa maarufu, na inasemekana kuwa mhalifu huyo alikuwa na ugonjwa wa akili. Rais Ronald Reagan alizaliwa mwaka 1911 na alikuwa rais wa 40 wa Marekani. Alikaa madarakani mwaka 1981 hadi mwaka 1989 na alifariki mwaka 2004. Kabla sijasaini out ni kuache na hii, padri aliyeitwa Kibwetere wa kanisa la Katoliki Uganda alitangaza kuwa mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia, hivyo kanisa lake linauza vyeti kama ndio tiketi za kuingilia mbinguni. Siku iliyofika watu walijaa kanisani, akafungua milango na madirisha, kisha akatilia kiberiti kanisa zima. Watu 500 walipewa sumu na watu 500 walichomwa ndani ya kanisa na kufariki. Na hii yote alivyofanya vyote hivyo ilikuwa aliwaambia kwamba mwaka 2000 kwamba itakuwa mwisho wa dunia na ili hali haukufika. Kwa hiyo akaamua kuwaua au waumini wake ili waamini kuwa ni mwisho wa dunia. Mimi sina la kujazia, tuachie comment yako hapo chini. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram na Twitter Zasha 23.